Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalia unalala usiku, hujui kama ni mara yako ya mwisho kuvuta pumzi. Je, kuna kitu umefanya kitakachokulinda ukishafunga macho? Nikwambie sura moja tu, Suratul Mulk, inaweza kuwa ngao yako kaburini. Leo nitakueleza kwa nini sura hii ni ya kipekee na kwa nini unapaswa kuisoma kila usiku. Kaa hadi mwisho, utashangazwa na siri iliyomo. Suratul Mulk ni sura ya 67 katika Qur'an, ina aya 30. Imeitwa pia Al-Mani'a, yaani kinga, na Al-Munjia, yaani mkombozi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ni sura inayozuia adhabu ya kaburi. Hadithi sahihi ya Tirmidhi na Abu Daud. Lakini pia sura hii inaanza kwa kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuwa na baraka yule aliye na mamlaka yote mikononi mwake. Hii sura inakumbusha kuwa maisha haya si ya milele, kuna kufa, kuna hesabu na kuna akhera. Ndugu yangu Muislam, nikupe faida tatu kuu za Suratul Mulk. Suratul Mulk ni kinga dhidi ya adhabu ya kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuna sura katika Qur'ani yenye aya 30 inamtetea mtu hadi asamehewe. Musnad Ahmad, Abu Daud. Malaika wa adhabu wanakuta sura hii inamtetea aliyekuwa akisoma usiku. Ya pili, huzidisha imani ya ndani. Inazungumza kuhusu uumbaji wa mbingu, adhabu ya moto na neema za ardhi. Inatia hofu na matumaini, nguzo kuu ya imani. Ya tatu, kukufanya uwe na nidhamu ya kiibada usiku. Kusoma Qur'ani usiku huleta baraka nyingi kama inavyoelezwa kwenye Suratu Al-Muzammil. Suratul Mulk inaweza kuwa sehemu ya ratiba ya dhikri na tafakkur usiku. Nikwambie tu jinsi ya kujifunza na kuendelea kusoma sura hii. Nikupe hatua tatu tu rahisi za kuanza leo. Unaweza ukasoma kupitia msahafu ambao upo nyumbani, au unaweza kuwa na Qur'an katika simu ukaweza kusoma pia. Usilete visingizio, sina hivi sina vile, isipokuwa ujitengenezee mazingira ya kuisoma sura hii. Lakini pia sikiliza tafsiri yake kwa Kiswahili au lugha unayoelewa. Na la tatu, weka alam ya kila usiku saa 3 kabla ya kulala, hata dakika 5 tu. Soma. Unaweza pia kuhifadhi kwa kuisoma aya tatu tatu mpaka 5 kila siku hadi umalize. Ndugu yangu Muislamu, baada ya kuanza kusoma Suratul Mulk kila usiku, utaanza kuona ndoto zako zitabadilika. Utakuwa na utulivu katika moyo wako. Hofu ya kaburi itapungua na ibada zitakuwa nyepesi. Jiulize swali au nikuulize swali. Je, si muda wako sasa kuanza safari hii ya kila usiku? Kama umejifunza kitu kipya leo, usiache tu kwa kusikiliza. Fanya, anza leo kusoma Suratul Mulk kila usiku ili uwe mlinzi wako mwenyewe kwa Qur'an. Lakini pia subscribe, like, comment na share kwa watu wengine ili baraka hizi ziwafikie. Lakini pia usisite kuniandikia hapa chini kwenye comment, sema hivi: Naanza leo na Suratul Mulk. Tujue wewe ni sehemu ya umma wa Qur'an. Maasalam, na Allah akulinde usiku huu.